Jeshi la Ufaransa limethibitisha hii leo kwamba limewaua wanamgambo kadhaa wa itikadi kali za Kiislamu katika shambulizi la ndege lililofanyika mwishoni mwa wiki katika jimbo la kati la Mali. Hata hivyo, wanavijiji na kundi la kijamii wanasema karibu wageni 20 waliokuwa wanahudhuria sherehe za harusi wameuliwa kutokana na mashambulizi ya helikopta. Mitandao ya kijamii nchini Mali ilikuwa imejaa habari za uvumi siku ya Jumapili kuhusu tukio hilo lililotokea katika kijiji cha Bonti, na wanavijiji wameliambia shirika la habari la AFP kwamba sherehe ya harusi ilishambuliwa kutoka hewani na helikopta zisizotambulika. Katika tukio tofauti, maafisa kwenye makao makuu ya kijeshi ya Ufaransa nchini Mali wameiambia AFP kwamba ndege zake za kijeshi zimewaua dazeni ya wanamgambo katikati ya Mali baada ya kundi hilo kufuatiliwa kwa siku kadhaa. Haikufahamika mara moja ikiwa maelezo ya jeshi la Ufaransa na yale ya wakazi wa Bounti yanazungumzia tukio moja. Mamlaka ya kusimamia dawa ya Umoja wa Ulaya inakutana hii leo kutafakari kuhusu kutoa idhini ya kutumiwa kwa dawa ya chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Moderna kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 kuweza kutumika katika mataifa 27 ya umoja huo. Uamuzi utakaochukuliwa utafanya hiyo kuwa chanjo ya pili kuweza kutumika katika mataifa ya Umoja wa Ulaya baada ya kuidhinishwa dawa ya chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Pfizer pamoja na BioNTech. Mkutano huo unafanyika wakati kuna ripoti za kuongezeka sana kwa maambukizi katika mataifa ya Ulaya na ukosoaji kutokana na kuchukuliwa hatua za polepole kusambaza chanjo katika umoja huo wenye wakazi wapatao milioni 450. Matokeo ya awali ya utafiti mpana ambao haujakamilika yanaonyesha chanjo zote za Moderna na Pfizer BioNTech ni salama na zina nguvu kupambana na ugonjwa huo. Iran imetangaza hii leo kwamba itatoa dola milioni 30 kulipa fidia familia za watu waliofariki wakati wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi kutengua ndege ya abiria ya Ukraine mwaka mmoja uliopita. Rais Hassan Rouhani amesema wakuu wa Iran watalipa dola 150,000 kwa kila mwathirika bila ya kujali uraia wao. Maafisa wa Iran awali walikataa kuwajibika na tukio hilo, lakini baadaye walibadili msimamo wao siku kadhaa baadaye, baada ya mataifa ya Magharibi kuwasilisha ushahidi wa kuaminika kwamba Iran ndiyo iliyotengua ndege hiyo. Watu wote 176 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walifariki. Na China imesema hii leo kwamba ingali inajadiliana na shirika la afya duniani WHO juu ya tarehe ya ratiba ya ziara ya wataalamu wa kimataifa kutembelea mahala ugonjwa wa COVID-19 ulipoanza. Hii inatokea baada ya mkuu wa WHO kuikosoa Beijing kwa kutokamilisha kibali cha ziara hiyo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Hua Chunying amewaambia waandishi wa habari mjini Beijing hii leo kwamba maafisa wanafanya kila wawezalo kuharakisha matayarisho ya ziara ya wataalamu hao. Mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema jana kwamba wajumbe wa tume ya wanasayansi wa kimataifa wameanza kusafiri kutoka nchi zao katika sehemu ya makubaliano kati ya shirika lake na serikali ya China. Ujumbe huo wa kimataifa ulitarajiwa kutembelea mji wa kati wa China wa Wuhan ambako janga lilitokea mara ya kwanza mwaka mmoja uliopita.